Wachezaji. Yes.
Matokeo?
Matokeo ni hali ya kawaida ya mchezo, lakini hatujategemea namna ambavyo timu yetu imeperform. Yes, tulitarajia makubwa sana. Wametoka kutuumiza. Timu imecheza michezo miwili. Tumecheza mchezo wa Yanga, tumefungwa kwa idadi nyingi ya magoli ambayo kwa asilimia kubwa ilitoa wachezaji kwenye reli. Lakini pia mechi ya Namungo pia ilitutoa kwenye reli. Lakini mpira ni kama ulevi. Mashabiki sisi huwa tunatimiza wajibu wetu. Huu ni wajibu ambao tumeutimiza leo. Tulitarajia makubwa kwa maana ya kupata furaha, na mashabiki wengi walitarajia makubwa kwa maana ya kuchukua alama tatu. Hii ni Champion League ambayo tunaangalia kwenye alama. Tumepata draw alama moja kwenye ardhi yetu ya nyumbani. Si kitu cha kawaida, sawa, ambacho kimezoeleka. Lakini pia tulishawahi kupoteza dhidi ya Raja Casablanca. Kwa hiyo leo hatukuridhishwa na performance ya timu. Timu inacheza kawaida mno. Yaani timu inacheza kana kambwa wachezaji hawalipwi mishahara. Kwa hiyo timu imepoa, iko baridi, ipo kawaida. Yaani Simba haitishi. Yale makali ya Simba yako wapi ambao wana Msimbazi wameyazoea? Hatuongei kwa sababu tunajulikana, ila tumepewa nafasi ya kuongea na vipawa, ndio maana tunazungumza. Kwa hiyo kuna namna viongozi wanabidi wakae. Unajua timu muhimili wake wa kwanza ni viongozi. Mizizi ya timu ni viongozi. Ukiwaona wa mashabiki wanasimama na kushutumu uongozi ama kuulalamikia, maana yao ni kwamba wameenda direct. Timu ikiwa nzuri lazima uwe na uongozi mzuri. Leo hii timu imecheza kawaida, kawaida sana. Tunapaswa viongozi wetu wawajibike. Yaani leo hii K MZIWANDA hana jukumu la kumwajibisha Chama, wala K MZIWANDA sina jukumu la kumwajibisha labda Che Malone. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa hapa ni viongozi wa take action, waonyeshe wachezaji kwamba hii ni nembo ya Simba, tunawalipa mishahara, tunawapa posho, tunawapa na marupurupu. Kazi yenu ni moja tu. Kazi yenu ni moja, kuitetea nembo ya Simba. Leo hii ukisema kiongozi fulani ajiuzuru, fulani ajiuzuru, haujengi. Sawa sawa. Wao ndio wapo kwenye cabinet. Watu tunatamani kuiona ile Simba yetu ambayo ilikuwa AS Vita. Tumenielewa? Tuna haja ya kufanya mabadiliko. Wenyewe wanasema rotation ya wachezaji. Mpira ni mchezo wa wazi sana. Kama wao wamekaa kwenye TV ama walikuja uwanjani leo, hata wao wenyewe watakuwa wanajisikia aibu. Hii ndio Simba ambayo watu wameizoea. Mimi sizungumzii matokeo kwa sababu ni kawaida kwenye mpira, ila tunazungumzia performance ya mpira. Umenielewa? Kwamba unaweza ukapoteza ama unaweza ukatoa draw, lakini umeonyesha, yani kuna kitu fulani kwamba yes, kuna kitu umetamani, lakini kwenye mpira ni kawaida.
Kuna kitu ulikuwa unatamani.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo timu yetu hiyo haijaonyesha nini ambacho kinapaswa kufanya. Wana Simba wana haki ya kutoa maoni yao na wana haki ya kusikilizwa na wana haki katika hayo maoni, baadhi ya maoni ambayo wao viongozi wanapaswa wakae chini wachanganue. Sijui umenielewa? Lipi zuri? Yaani hawapaswi kupuuzwa. Mpira ni mchezo wa wazi, yani tunaona kuna vitu haviko sawa kwa timu yetu. Wachezaji wamekuwa wazi.